Mwalimu, ili nchi iendelee inahitaji mambo mangapi? Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo iliyobarikiwa, tunachokosa ni siasa safi na uongozi bora. Elimu yetu ni aina gani? Steve Biko, mpigania uhuru wa watu weusi Afrika Kusini aliyeuawa wakati wa mkaburu, alianzisha movement inaitwa Black Consciousness, kuamsha watu kutoka usingizini. Moja ya quote yake maarufu anasema, the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha nzuri na bora anayoitumia mdhalimu kunyanyasa mtu anayedhulumiwa ni ubongo wa mtu anayedhulumiwa. Silaha nzuri wanayotumia CCM kutuibia na kutunyanyasa ni ubongo wetu wananchi, kwa sababu wanakuja hapa jioni kama saizi wanawaimbia sasa kumekucha, sasa kumekucha jioni kama saizi eti ndio kumekucha. Sasa watu wa Singida, watu wa Singida, watu wa ardhi ya Tundu Lissu, tunahitaji kubadilisha nchi hii. Inawezekanaje? Inawezekanaje ndugu zangu? Inawezekanaje kwenye nchi tajiri kama hii imegeuzwa kuwa dampo la kila kitu? Mwalimu Nyerere alijenga mechanism za kuweka nchi hii itake off kiuchumi, vyote vimeuawa. Viwanda alivyoanzisha Mwalimu vimeuawa. Migodi aliyosema watu wangu wakipata akili watachimba imekabidhiwa kwa wageni. Nchi yetu inauzwa, kila kitu kinagawanywa, kila kitu kinatapanywa, watu wetu wanabaki maskini. Nchi inaenda iko kwenye autopilot, kila anayenyanyua mdomo anauawa, watu wanatekwa. Nimeambiwa hata hapa Singida kuna shehe ametekwa, hajulikani alipo. Tunaishi kwa mashaka kwenye nchi yetu wenyewe, hakuna anayejua kesho yake ikoje. Inawezekanaje? Katiba yetu ibara ya 8 nitawasomea na ni kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi. Katiba hii inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ni ibara ya 8, ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Serikali na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9, lengo kuu la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamii, ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu mwingine kunyonya mtu mwingine. Kifungu I, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Katiba inasema hivi, serikali, msingi wa uwepo wa serikali, serikali itapata mamlaka kutoka kwako mwananchi, kutoka kwa wananchi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba badala ya sisi wote nchi nzima hii tugeuke tuwe marais wa nchi, haiwezekani. Hakuna atakayepokea oda kwa mtu mwingine. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu awe rais, Atuongoze sisi, tunakaimisha mamlaka yetu kwake. Na bunge inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi kwa kutumia nini? Kwa kutumia chombo cha wananchi ambacho ni bunge. Kwamba badala ya nyie wananchi wa Singida mjini, wananchi wa kwa Tundu Lissu kule niko kuwa, wananchi wa Tarime, wananchi wa Mwanza, wananchi wa Lindi, Mtwara, wote twende bungeni kujiwakilisha. Wewe ukaseme maji, wewe ukaseme barabara, wewe ukasimamie kodi isiibiwe. Haiwezekani, hakuna ukumbi wa kututosha. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu. Ndio maana katiba inasema msingi wa mamlaka ni nyie, ili mbunge aende bungeni afanye kazi ngapi? Kazi za mbunge ni ngapi? Moja, kutunga sheria kwa ajili ya watu wake. Sheria nzuri, sio sheria mbaya, kwa sababu sio kila sheria ni sheria. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu, na ulikuwa ukigoma kuuzwa umevunja sheria, unashtakiwa na unashughulikiwa kwa kuvunja sheria, kwa kukataa kuuzwa. Kwa hiyo mbunge mnapomchagua kwa niaba yenu akatunge sheria nzuri. Mbili, mbunge ni taxpayer representative, ni mwakilishi wa mlipa kodi, akakuwakilishe. Kukuwakilisha nini? Kuangalia pale kwenye chungu, hazina, pesa yako inatoka, wewe ndio mlipa kodi, inatumika vizuri, inaleta maji, inaleta barabara, inakulipa mshahara, inafanya vitu vingine vyote. Kukuwakilisha wewe, sio kujiwakilisha yeye na mke wake. Tatu, kuiwajibisha serikali inapowezekana. Ndio maana wamesema serikali itawajibika kwa wananchi kupitia bunge, kupitia halmashauri. Serikali itawajibika. Serikali ikifanya makosa, wabunge wana uwezo wa kupiga vote of no confidence, kura ya kutokuwa na imani na serikali, na rais akaondoka madarakani na waziri mkuu akaondoka madarakani. Leo nikiwauliza, wabunge hao wapo kwa ajili yenu? Serikali ipo kwa ajili yenu? Inafuata katiba inavyosema. Katiba yetu inasema utajiri wa nchi hii utatumika kwa ajili ya kuendeleza watu, kwa ajili ya kuondoa umaskini wenu, kwa ajili ya kuondoa ujinga wenu, kwa ajili ya kuondoa maradhi kwenu. Ndivyo inavyofanyika. Sikiliza watu wa Singida. Leo vijana wetu hawana ajira. Uongo kweli? Hakuna ajira kwenye nchi hii. Na serikali inasema tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Si ndio wanavyosema? Sio kweli. Sio kweli. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda, na nitawatajia kwa uchache. Wazee wangu wako hapa wanajua. Kiwandani ndiko anakoajiriwa mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Kiwandani anaweza kuajiriwa engineer. Kiwandani ataajiriwa mtu wa mahesabu, ataajiriwa mtu wa ajira, lakini kiwandani atakuwepo na mama ntilie anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula pale. Kiwandani atakuwa mtu anayebeba mizigo. Kiwandani atakuwepo dereva wa lori. Kiwandani atakuwepo na tarishi wa kawaida wa kuandika. Viwanda alivyoviacha Mwalimu Nyerere, jirani zenu Arusha kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Uongo kweli? Kinatengeneza tairi Tanzania. Uongo kweli? Mwalimu aliacha viwanda vya nguo, Mwatex, Mutex, Da Textile, Sungura Textile. Mwalimu aliacha viwanda vya magodoro Dodoma. Mwalimu aliacha viwanda vya viberiti Kiba Matches. Mwalimu aliacha viwanda vya chuma. Ukienda Morogoro kulikuwa na viwanda vya magunia. Vyote vimeuawa. Vyote vimeuawa. Maana yake nini? Watu wa Singida, maana yake nini? Maana yake nini kwenye maisha yako? Sikiliza. Pale Arusha kulikuwa na kiwanda cha General Tyres. Mimi nimekuwa babangu ananunua tairi za General Tyres. Maana yake nini? Maana yake pasi ikitoka Tarime inaingia kwenye kiwanda. Wewe ungeweza kutoka hapo ukaenda kuomba kazi General Tyres Arusha. Uongo kweli? Ukapata kazi General Tyres. Ukipata kazi pale, ukilipwa mshahara, unakuja kujenga hapa Singida, unamwajiri yule kijana fundi. Yule kijana akipata hela ananunua mboga kwa huyu mama. Huyu mama akipata hela anamwagiza bodaboda amletee mboga. Bodaboda akipata hela anakunywa mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta anamwajiri mlinzi. Mlinzi ananunua kitanda kwako. Wewe ukipata hela unakunywa chai kwenye mgahawa. Pesa inazunguka. Leo viwanda vimeuawa. Tuna bodaboda kila kitongoji nchi hii. Kuanzia kwetu nilikozaliwa Kitagasembe mpaka Mtwara, Lindi, kila kitongoji kuna bodaboda. Hakuna hata kiwanda cha kutengeneza tairi ya bodaboda.
Pesa inatoka Iguguno Singida, inatoka Makyungu Singida, inakwenda China kuagiza tairi za bodaboda. Mnapataje ajira? Ina maana ajira yenu inasafirishwa kutoka hapa inapelekwa China. Leo kiwanda kingekuwa Singida cha tairi za bodaboda, pesa ikitoka Iguguno inakuja Singida inakuajiri wewe. Pesa ikitoka kule, yule mtu analala kwenye nyumba ya mtu hapa, pesa inazunguka. Leo inatoka hapa inaenda China. Tuna viongozi wenye akili hapa? Sio hata kama mnaelewa ninachokisema nyie. Leo nchi hii, leo hatuna hata kiwanda cha kiberiti. Viberiti tunaagiza kutoka Kenya, Kasuku. Mwalimu aliacha kiwanda cha Kibo Matches. Kwa hiyo kiberiti kikiisha Singida, pesa inatoka Singida inakwenda kuagiza kiberiti cha Kasuku Kenya. Toothpick. Asante sana. Thank you very much. Toothpick tunaagiza China. Misitu iko hapa. Nchi hii vijana wetu hawana ajira. Watu wa Singida, nyie mkoa wenu huu una kilomita za mraba 41,980. Ni mkoa mkubwa kuliko nchi ya Uholanzi. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,600. Nyie ni wakubwa kuliko nchi ya Uholanzi. Nyie ni wakubwa kuliko nchi ya Rwanda. Rwanda ina kilomita za mraba 26,000, inaingia Singida mara moja na nusu. Na ardhi ambayo ina watu milioni 3 tu. Nchi ya Rwanda yenye kilomita 26,000 ina watu milioni 13. Nyie Singida kwa sensa iliyopita mko milioni 3 tu. Hamna. Singida inafahamika kwa kulima sunflower. Sunflower tunahitaji. Alizeti. Alizeti. Na Dodoma inajulikana kwa kulima alizeti. Serikali hii kwa mwaka